Ni mradi ambao kimsingi umesanifiwa kwa lengo la kuboresha huduma ya maji katika kata mbili ya Mwasekwa pamoja na Iganzo. Na leo hii kama tunavyoshuhudia kwamba tunaanza kupokea mabomba ya mradi huu ambao mradi una gharama takriban bilioni 5 ambazo zimetolewa na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Wizara ya Maji. Tumeusanifu mradi kwa lengo la kuondoa kero ya maji iliyoko hapa ambayo kwa sasa hivi wananchi wengi wa huku hawapati maji. Kwa hiyo tunategemea mradi huu ukija kukamilika utanufaisha wananchi wapatao 42,000 wa kata hizo ambao ina vijiji zaidi ya 7, ambao utakuwa una miwanda ya kujenga vyanzo viwili ambavyo chanzo cha kwanza kiko eneo la Itagano na chanzo cha pili kiko eneo la Hasara. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutenga budget kwa ajili ya mradi huu, lakini pia Mheshimiwa Spika ambao pia ni mbunge wetu wa jiji la Mbeya amepigana kuhakikisha tunapata angalau kiasi hichi cha fedha kuweza kuhudumia hizi kata mbili.
Kata yangu ina mitaa minne na mradi huu unaenda kunufaisha mitaa yote minne. Mtaa wa Mengo hapa tulipo, mtaa wa Mwazumbo, mtaa wa Ruwala na mtaa wa Ilembo. Wote wanaenda kunufaika kwa maji haya ambayo leo tunapokea mabomba haya. Kabla ya mradi huu kutufikia, tulikuwa na mabomba ambayo vyanzo vyake vilikuwa ni vichanga sana vidogo, kwamba ukifika tu mwezi wa sita basi maji yanakuwa kote yameshakatika. Tulikuwa hatuna maji, tulikuwa nalazimika kufuata mito ilipo. Kwa hiyo mama zetu walikuwa nalazimika kwenda kuchota maji kwenye mito, ingawaje sisi ndiye tunaotunza vyanzo huku, maana vyanzo vyote wanaokunywa huko mjini maji yanatoka huku kwenye kata zetu za Mwasekwa. Lakini tushukuru mamlaka ya maji ilivyoweza kututembelea na kuangalia, ikaona hapana, kuna kila sababu tupatiwe maji. Kwa hiyo tunampongeza sana mbunge na rais kwa kutupatia mradi huu.
Kwa majina naitwa Petro Wilson Mwanjalila, ni mkazi wa kata ya Mwasekwa. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutuletea mradi huu. Tunaamini kero ya maji kwenye kata yetu ya Mwasekwa sasa inakwenda kuisha. Na pia tunampongeza Mheshimiwa mbunge Dr. Tulia kwa namna anavyotupambania wana Mwasekwa. Yaani tunampongeza sana. Tunaamini matunda yale ambayo kwa kula tulizompa sasa tunapata na kuyafaidi vilivyo.
Kwa majina naitwa Josephat Jimmy Ngonela. Nashukuru sana kwa mradi huu uliokuja. Nashukuru sana mbunge wetu, nashukuru sana Mheshimiwa Rais pamoja na diwani yetu, anatekeleza matakwa ya wananchi wa mtaa wa Mengo, Ruwala, Mwazumbo na Ilembo. Anatusikiliza sana kwa maswali na maombi yetu tunayomuomba.
Mwitiletele minzi tali ni tabu, tali ni shida ngosi sana. Mwasalipa sana ngolowe batole abongezi enziku msalipe sana. Samia baba wasalipa maye wasalipa Samia oyendele tenyo omosengwa otanyage taholo bao tine mbombo homete. Mwendi na wewe mundu wetuli yawe na wewe mundu wetuli yawe usalipe sana. Ngolowe mwongezi enzipu ekola ziondi watulie.
Kwanza shukuru sana kumlado gwa mleti ogu. Tukwa hakata mije mwaila tumladi na shogu. Lakini nguvu za nguluwe tigenda enda sana mwasalipa. Tilaba sana enongwe zifsha rais wetu gosi. Pia zifsha bunge wetu otulia. Aja waga mwasalipa sana. Abana wa Mwasekwa ebenzi waga mwasalipa mwatela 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 sana mubombile. Nguluwe apele nguvu sana. Atamwe mwamwendeo atandisha ahwandishe bana mambo habari zetu zetiyanga. Tigenda majenda. Nguluwe apele enguvu sana. Mwasalipa sana bantu.